Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe.
Katika ulimwengu wa roho kuna kiwango, na hili nalisema wazi, watu wasome Biblia vizuri, waelewe Mungu alivyo na upana. Mungu hakai kidini, Mungu anakaa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Sema amina, amina. Nenda mwambie Lucifer na mapepo yake kwamba madhabahu ipo, Yesu Kristo yupo. Sema amina. Imefika saa Tanzania kujulikana Kristo anatawala.
Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku. Sibuka FM kila siku ya Jumatano kuanzia saa 2:30 usiku. Radio Habari Maalum kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3:15 usiku. Kanisa liko nje kidogo ya jiji la Arusha, mji mdogo wa Ngaramtoni, kilomita 10 kutoka stendi ya mabasi ya Arusha mjini, barabara ya kuelekea Namanga.
Kama unaandika, andika maneno haya: roho ya kukukosesha. Kitabu cha Ayubu sura ya 38, tutasoma ule mstari wa 11. Tutajifunze juu ya roho za kukosesha. Kuna mtandao katika ulimwengu wa kuzimu wa shetani ambao wenyewe unadili na roho za kukosesha, yaani ukosee, utoke nje ya mapenzi ya Mungu. Na wanapokukosesha wao wanafanya nini? Ndicho kitu ambacho tunataka tujifunze. Ayubu 38 mstari wa 11 anasema hivi: nikasema utafika mpaka hapa lakini hautapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Anauliza swali, roho ya kukukosesha yenyewe inatafuta lengo moja tu, umkosee nani? Mungu wako. Ni roho zilizoandaliwa ambazo kazi yake zinataka kukukosesha, ama kwa kupitia kinywa chako ama kupitia mawazo yako. Na ukishakosea, lengo lao moja tu, wanakimbia haraka, wanaenda kufunga mlango wako wa baraka katika ulimwengu wa roho. Kumbuka, kanisa hubarikiwi na Mungu kwa sababu leo anasema nakubariki na hapo hapo inatokea. Mungu anapokubariki, maana yake anakutangazia kukufungulia milango kwenye ulimwengu wa roho. Na akisha kufungulia ile milango, adui anayetafuta ukosee apate nafasi ya kukufungia ile milango. Mungu ni wa ulimwengu wa roho. Akimridhia mtu anamtangazia kwenye ulimwengu wa roho, hata ulimwengu wa damu na nyama anaelewa. Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 3 anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo Mungu anapokuokoa, unapoingia ndani ya kanisa, unaanza kufundishwa maneno ya Mungu yanayotoka kwake kwa ajili ya roho yako, maana umejenga uhusiano na yeye. Mungu anafungua mlango wako katika ulimwengu wa roho, anakubariki baraka zote, sio kidogo, zote katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa ili zije kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama, ndio maana ukikaa unaona, iwe ni nabii, kama ni ndoto, kama ni maono, iwe ni neno au sauti, yote ni taarifa ya kukutaarifu mbingu inakusudia kufanya nini juu yako. Nenda sawa. Mtu anasema nimeota ndoto bwana, nafanya kazi nzuri, nimefungua kampuni yangu, nimeota ndoto, nimeenda sijui nimepata promotion, nimeota ndoto, nimefanya. Hizo ni ndoto, taarifa kwamba Mungu anakubariki katika ulimwengu wa roho, kwamba sasa mtu huyu nimemtakasa afanikiwe duniani kwa kusudi langu. Sasa kazi yako, unajua umepata haya mafundisho, kazi yako ni kumshukuru Mungu na kuyaatamia na kuyaombea yatokee kama Mungu alivyosema. Lazima uyaatamie. Shetani kazi yake hivi hivi hawezi kukuvamia, anatafuta njia ya kukukosesha. Ni roho maalum zinazotumwa kukukosesha ili ukosee kwa Mungu wako ulio na uhusiano naye. Ukikosea basi wao wanafunga ile milango Mungu aliyokufungulia kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Mathayo sura ya 12, tuangalie hapo 36 mpaka 37. Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utafanyaje? Utahukumiwa. Kwa hiyo roho za kukosesha zinaweza zikatengeneza tukio ili wewe kwa kinywa chako unene mabaya. Ukinena mabaya unaenda tofauti na Mungu, matokeo yake wao target yao ni kufunga nini? Kufunga baraka zako. Shetani hutumia mawakala wake, maajenti wake, iwe ni wachawi, wakati mwingine wanalinenea kanisa mabaya. Mawakala wa shetani, kumbuka tunashindana kwenye ulimwengu wa roho, na roho ambazo zinatafuta ama zimshike mwanadamu ama zimwachie mwanadamu. Kama ambavyo watu wanapompokea Roho Mtakatifu tunakuwa na mwakilishi kutoka mbinguni anaitwa Roho Mtakatifu, si ni sawa? Pia watu wanapomwabudu na kumtegemea shetani, roho zile zinawaingia wao. Kwa hiyo shetani anaanza kufanya kazi akiwa ndani ya mwanadamu. Anaweza akasengenya, anaweza akapata mambo, akapata uchungu na kunena mabaya, anaweza akatoa laana, wewe ukamwangalia yeye kama yeye, lakini ni adui ndani ya nani? Kwa sababu roho ya adui ikiwa ndani ya mtu hainenagi mema, ama iliyomkosesha, hata kama ni mtu wa kanisa, huwa haineni mema. Mathayo 12 mstari wa 34 na 35. Enyi wazao wa nyoka, unaitwa uzao wa nini? Maana yake ndani yao kuna kitu kizaliwa, kuna roho iko ndani yao. Mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa nini? Mabaya. Sasa shetani anavyofanya kazi, wanapoingia mfano kanisani, wakakaa mtu ni mwanadamu kabisa kabisa, na unaweza ukawa unamfahamu na jirani yako, rafiki yako, penda kanisani, lakini yeye kumbe anafanya kazi na ulimwengu wa nini? Wa shetani. Akikaa kanisani alafu akasikia Mungu anasema kwamba naenda kuliinua kanisa, naenda kubariki kanisa, yeye ndani yake anasema halitatokea, nafunga hiyo mlango, naharibu hiyo kitu. Ananena ndani yake, uzao wa nani? Wa nyoka. Ndio maana unakuja ukuta watu wasipoelewa kutembea na neema ya Mungu, watu wanafurahi, ame ame, wanaondoka watu wa Mungu. Baada ya muda roho ile inawafuata, kwa sababu haijashughulikiwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na hakuna mtu aliyekaa mbele za Mungu kusikiliza baada ya ibada. Nani anayesikiliza Mungu anasema nini? Ibada iliyo inaenda imeenda vizuri? Je, ina upinzani au hakuna upinzani wowote? Kuna neno lolote lilotoka kuzimu kuja kupingana na lile la Mungu? Kama hakuna mtu wa kusikiliza, my friend, watu wakabaki kufurahi tu. Baada ya muda lile roho zinawafuata wale watu, maana haijapingwa. Si ilinena wakati Mungu anasema naenda kubariki, naenda kuwainua, naenda kufanya, si ni sawa? Alafu hakuna aliyekaa kusikiliza kwa Mungu. Wakapanda pando. Hilo pando hakuna aliyeling'oa. Mwisho zile roho zinaanza kuwafuata watu. Inakuja polepole kama inakunongoneza. Nakwambia hivi, si mliahidiwa baraka eh? Eti kwani Mungu wenu alisemaje? Kupitia mtumishi wake alisema tutabarikiwa. Umeziona? Sasa hivi miezi mingapi umeona? Anamuuliza simple tu, umeona? Unafikiri mtu mnaongea naye, umeonaga hiyo? Hata njiani wengine wanazidiwa kabisa, sema mimi labda nisikutane naye. Unaona kabisa anatokezea kwenye mwili mtu anafanyaje? Kuna mwingine anamcontrol, kuna mtu mwingine anamsomesha, anapangua ile ambia sasa utafanyaje hapa? Unaona anajibu mpaka sasa, he, fulani umekuwa kichaa, unaongea mwenyewe, sema wewe acha bwana, mambo mengi. Sio mambo mengi, ulimwengu wake wa roho umeingiliwa. Ulimwengu wako usiingiliwe kwa jina la Yesu. Sasa inakuja inamwambia mtu, miezi mingapi? Mbona hujapata kile ambacho madhabahu ilisema? Alafu na wewe unaitikia, mbona ni kweli? Ukisema mbona ni kweli, adui amepata nini? Na Biblia inasema wala msimpe ibilisi nini? Akipata nafasi, ukija kanisani hauji sasa peke yako na Roho Mtakatifu. Unakuja na yule adui. Nikihubiri hapa asema hamna, angalia linavyotokwa majasho. Mbona nisema hakuna? Yaani kila neno nalotoa mwenyewe ana crash.
Akitoka hapo mbele anaanza kutafuta ile roho inaongoza. Nani mwingine naye amelemewa? Anamkuta mwingine anambia, wewe umeonaje ibada leo? Ah, nimebarikiwa. Maana nimebarikiwa ni kwani umeona nini? Nimebarikiwa, anapigiwa kelele tu hapo. Wewe umeona nini? Ile roho inaanza kutenda kazi ndani. Na yule naye akisikiliza, naye anavamiwa na ile roho. Inakuwaje Sumbe? Chachu kidogo uchachusha donge zima, mpaka akutane na mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, hata kama ni mshirika, alafu analeta anamwambia, wewe naona umeingiliwa, hii kitu sio sawa, sisi tumebarikiwa, tunamngojea Mungu kwa saa yake, wewe ni nani? Atakapopingwa ndipo unaona ile roho inaondoka, na baadaye anapata ufahamu, asema ni kweli, ndio maana roho yangu ilikuwa inaumia, napata uchungu. Wewe unaonaga mtu anapata uchungu, unaweza ukamhukumu yule mtu, sio yeye, ni roho iliyopata nafasi. Na roho za kichawi ukishalogwa, kitu cha kwanza saini zao, unakuwa mtu wa uchungu, macho yako yanakuwa ya upelelezi, kile unachoangalia wewe ni kutafiti tu. Mungu amefungua nafasi ya kusema na roho zetu na kisha atuongoze yeye ajifunue. Lakini nataka niseme neno hili ukiwa unaniangalia. Mungu anaenda kuharibu utendaji wowote wa siri uliojiingiza ndani yako. Ndio. Kwa sababu amesema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3, wakati umesimama, anaeleza ule mstari wa 7, anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenaye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, naye afunga wala hapana afunguae, na yajua matendo yako. Na tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana mwenye kuufunga. Shetani hufunga milango ya watu. Nisikilize kwa makini. Na ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18, wakati Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Alafu anasema amenituma kuwatangazia. Yesu aliposimama mara ya kwanza kwenye hekalu akijitambulisha kwamba kazi zote anaenda kuzifanya ni Roho wa Mungu juu yake. Si ni sawa? Akajitambulisha akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kumbe watu wanafungwa. Na tumeona wanafungwa na nani? Na kuzimu kupitia maajenti wake, wakiwepo maajenti wachawi, waganga, ndio wanafungaga hatima za watu. Na wengine wanafunga kwa mafundo, wengine wanafunga kwa kuwanenea maneno. Sasa unapofungwa ni kama kufuli hii inafungwa. Hapa imefungwa. Sasa ikiwa imefungwa na Mungu alikufungulia njia, wanatafuta njia ya wewe kukosea, ama kwa maneno yako, ama wakushawishi ukosee. Ukikosea wanakufunga. Sasa wakikufunga kama alivyofunga kufuli hivi, wewe utaishi, utaenda kanisani, utatafuta kama ni mchumba hutampata, utamwabudu Mungu lakini hutaona baraka. Kwa nini? Umefungwa. Ndio maana Koreshi Masihi alipokuwa amefungwa bila yeye kujijua, na yeye hakupata muda wa kumlilia Mungu ajue kulikoni, akaendelea kutumika akafikiri mapenzi ya Mungu, mpaka Mungu alipoamua kuja kujifunua kwake na kuvunjavunja ile milango iliyofungwa mbele yake. Kwa nini anavunjavunja? Angekuwa na ufunguo angempa afungue. Hakuwa na ufunguo, ina maana alifungiwa na maadui. Si ni sawa? Kwa hiyo watu wengi sana wamefungwa na adui namna hiyo, na wengine wakafungwa na adui wakageuka wakawa na tabia mbaya. Haolewi, hawataki kuoa, tabia mbaya imepandwa na nani? Na adui. Yesu anasema mimi nilikuja baada ya toba. Unajua toba ndio inamletaga nani? Mungu. Shetani akikufunga yeye hafunguagi. Ndio maana Mungu anataka kukufungua kifungo chochote ulichofungwa. Huo unajua au hujui, atakufungua. Wengine wakafungwa waachiwa magonjwa, wengine wakafungwa wakaachiwa mikosi, wengine wakafungwa wakaachiwa laana, wengine wakafungwa mizimu ikapata nguvu, lakini wanampenda Mungu. Je, watu wangapi ambao wamefungwa juu ya ndoa zao, wamefungwa juu ya mashamba yao, wamefungwa juu ya hatima yao, wamefungwa juu ya kazi ya mikono yao? Wanafanya kazi ambazo wakati mwingine Mungu hakutaka hizo wafanye, wanafanya tu basi mtu apate riziki.
Wengine wamefungwa tu kwa wivu. Bwana anaenda kukufungua. Kanisa la Kristo limekusudiwa utajiri, lakini usipoelewa vitu hivi watu wanaishi wanasema mradi niende mbinguni. Kabla hujaenda mbinguni, maadamu unampenda Mungu, Mungu anataka kumwakilishe duniani. Unanielewa? Wengine wamefungiwa kanisa, unafungiwa kanisa na kuambia unahubiri, una mafundisho mazuri, lakini washirika wanaishia 10, 15, hawasogei. Wakisogea faraka inatokea, wanapukutika. Umefungwa. Huduma zinafungwa namna hii. Una maono mazuri ambayo ungetamani yasapotiwe, lakini wamefungwa ambao walitakiwa kusapoti. Maana ulimwengu wa roho wanajua wanafungwa watu wa namna hiyo ambao nao wangesapoti huduma hiyo, maisha yao yangestawi, nao wamefungwa namna hiyo. Uko tayari? Awaye yote anayenisikiliza kwa sasa, kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua kwa jina la Yesu. Popote ulikofungwa, popote ulikofungwa, kwa kujua au kutokujua, na kufungua kwa jina la Yesu. Waliofungwa nafsi zao, waliofungwa kichawi, waliofungwa kichawi na mauti. Kuna mwanamke amefungwa titi lake. Usiku ukiota unanyonyesha kitu cha ajabu sana. Umefungwa titi lako kwa jina la Yesu. Waliofungwa njia zao, waliofungwa hatima zao, waliofungwa maisha yao, waliofungwa utu wao, mikosi ondoka, laana ondoka. Waliofungwa matumbo yao kwa nguvu ya kiganga, umefungwa tumbo kwa nguvu ya kiganga, umefungwa tumbo kwa nguvu ya kiganga, kwa jina la Yesu umefunguliwa. Kwa jina la Yesu nafunguliwa. Kwa jina la Yesu nafunguliwa. Kwa jina la Yesu nafunguliwa. Nguvu ya kiganga iliyofunga tumbo, mauti ondoka kwenye tumbo, mauti ondoka kwenye tumbo, mauti ondoka kwenye tumbo, mauti ondoka kwenye tumbo kwa jina la Yesu. Umefungiwa na magonjwa, unateswa na magonjwa, roho ya magonjwa ondoka kwenye mwili huu, ondoka kwenye nafsi yake, ondoka kwenye ufahamu wake kwa jina la Yesu. Kila kifungo nao najua umefungwa, amba kinyume na hicho kifungo, maana umefunguliwa kwa jina la Yesu. Pepo la umbea na usengenyaji, pepo la umbea na usengenyaji, ondoka kwa kanisa, ondoka kwa wana wa Mungu. Roho inayekabili ndoa, roho inayetesa ndoa, roho inayetesa ndoa, roho ya faraka, roho ya faraka ulionenewa kwenye ndoa, ulionenewa kwenye tumbo lako, kwa jina la Yesu ondoka. Majini saba, majini saba yaliyokamata kizazi chako, yaliyokamata biashara yako, yaliyokamata hatua zako, out, out, out. Iachie njia zako, iachie mikono yako. Roho ya ugomvi, roho ya ugomvi uliachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, iachie njia zako, iachie hatima yako. Kataa roho ya magonjwa, kataa roho ya magonjwa yaliyonenwa kichawi, ili yaje kupunguza nguvu, ili onekane we sio kitu, ili onekane haufai. Roho ya kukufilisi kwa njia ya magonjwa, ili baadaye ilete kifo. Kataa mauti na roho ya kukufilisi kwa njia ya magonjwa. Hautakufa. Iambie sitakufa, nimefunguliwa. Iambie sitakufa, nitaishi. Na mali zangu rejesha, na baraka zangu rejesha, hatua zangu rejesha, afya yangu rejesha, kwa jina la Yesu. Jesus. Ulemavu wa kila aina, ulemavu kwenye moyo, ulemavu kwenye tumbo, kwa jina la Yesu, kwenye figo, pressure, pressure, kisukari, BP, kwa jina la Yesu ondoka kwa watu hawa. BP ondoka, BP ondoka, BP ondoka, pressure ondoka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kataa BP, kataa pressure, kataa kisukari, kataa mikosi, kataa balaa, kataa laana. Jesus, pokea uweza mpya, pokea kibali kipya, pokea neema mpya, pokea majibu yako, pokea watoto wako, ufahamu wako funguke, pokea baraka zako, pokea wageni wako, pokea njia zako, Pokea kwa jina la Yesu. Jesus. Kuna watu wanafunguliwa, alafu naona Roho Mtakatifu analeta furaha, analeta amani, analeta ulinzi maalum, analeta kibali kwa jina la Yesu Kristo. Na kama unaumwa, shika mahali panapouma. Kama ni mwili wote, shika kifua chako. Na wale ambao wataka kupokea ujauzito, kwa jina la Yesu shika ufahamu wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nafungua fahamu za watoto wako zilizonenewa mabaya, zilizopitisha mambo mabaya, wakafungwa kwenye hatima yao, na wafungua sasa fahamu zao kwa jina la Yesu. Zisiwe connected, zisiwe connected na mlango wa kuzimu, zisiwe muunganiko na mlango wa kuzimu, zisiwe muunganiko na mlango wa Freemason, zisiwe muunganiko na mlango wa mauti, isiwe muunganiko na mlango wa mizimu. Kwa jina la Yesu, wala na kiganga. Kwa jina la Yesu iachilie. Achilia fahamu za watu, achilia fahamu za wao, na watakasa e Bwana, na waombea rehema, na waombea rehema na neema, na watakasa fahamu zao, na watakasa hatua zao, na takasa miili yao, ili waponywe magonjwa yao kwa jina la Yesu. Magonjwa ondoka, na kuamuru kwa jina la Yesu, ondoka ndani ya watu hawa, ondoka kwenye miili yao na mahali popote unaponisikiliza, kwa jina la Yesu Kristo. Kifungo chochote ulichofungiwa na maadui wanaonekana na wasionekana, walionena mabaya juu yako, waliokusengenya, waliokufunga mabaya, waliokufunga kwa maombi mabaya, na kufungua sasa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anakufungua sasa, Bwana anakuweka huru sasa. Inuka mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa hayo magongo, nakataa ulemavu, nakataa huo kichaa, nakataa hiyo laana iondoke kwako, na kufungua kwa jina la Yesu. Uwe huru ukastawi kwa jina la Yesu. Pokea watoto, pokea ujauzito, pokea baraka. Kuna watu waliwekewa maombi maalum, wako kama Isaya nabii. Walikuwa wakiomba, alafu baada ya muda wanaona mbingu zinafunguka. Na wengine walikuwa wanaomba wanaona vitu vya kiroho, lakini wakakaa na manabii wa uongo, wakakaa na wachawi. Wakati wamekubaliana, wanaponena, wanapoongea nao, wakawaamini kama ni watu wazuri, kama naye wanapitisha neno la Mungu, kumbe wameachia kitu kibaya, wakanajisi kinywa chako. Sasa Mungu anachofanya, anafanya kama Isaya nabii sura ya 6. Aha, Mungu alikuja na kaa la moto akapitisha kwenye kinywa chake, akatakasa kinywa chake, maana akamtenga na uovu. Kutoka hapo Isaya akasimama, kutoka hapo maombi yatasimama, kutoka hapo utaona vitu vya rohoni. Takasika kwa jina la Yesu, takasika. Roho Mtakatifu pita kwa moto. Yohana Mbatizaji asema, mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja nyuma yangu, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Roho Mtakatifu na moto, Roho Mtakatifu na moto, Roho Mtakatifu na moto, Roho Mtakatifu na moto, Roho Mtakatifu na moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natakasa kinywa chako. Nasema na watu waliopewa neema ya maombi, natakasa kinywa chako. Roho ya moto, Roho ya moto, Roho Mtakatifu na moto. Jesus. Mungu anapita kwa namna ya pekee sana. Anatakasa watu ndimi zao ambao walikaa na kina Elima yule mchawi, wakanajisiwa vinywa vyao. Kutoka hapo wakakosa maneno mazuri, ukosa hapo uwepo wa Mungu kaondoka. Na atakasika kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Roho Mtakatifu na moto. Fire, Holy Ghost, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Jesus. Jesus. Ni kwa faida yako. Mungu anapita kwenye kinywa chako kwenye ulimwengu wa roho, ni kwa faida yako. Rafiki, utaona kitu cha tofauti. Mwanzo ulikuwa na kipawa, unaongea na watu, unafanya biashara, unaongea na watu, mambo yanaenda, unaomba mambo yanaenda, lakini ikafika saa, ikafika wakati hata ukiongea na watu inakuwa kama chukizo. Kwa nini? Ulikaa na Elima, ulikaa na mchawi, ulikaa na Elima aliyetaka kumpotosha Sergio Paulo yule liwali, akamwingizia roho ya kukosa imani, na yeye akakuongezea roho ya unajisi, ukanajisiwa. Kutoka hapo kinywa chako hakikutumika tena, kinywa chako kikaharibiwa, kitu ambacho Mungu aliweka. Hata ukiongea na wageni, wageni wataenda kwingine kuliko waje kwako, na kurejeshea wale wageni.
Kile kinywa natakasa kwa moto. Roho Mtakatifu na moto, Roho Mtakatifu na moto anapita kinywa chako. Shika kinywa chako, shika kinywa chako, shika kinywa chako. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Jesus. Chochote utakachonena, utakachopanga, utaona upendeleo mkubwa unapita, maana Mungu anaondoa tena uovu. Mungu anaondoa ule unajisi. Sio kwamba wale ni najisi, waliojinasi ni wachache, wananajisiwa na maadui, walikaa na wachawi bila kuwajua. Maana uchawi ni roho ndani ya mtu, uchawi ni roho ndani ya mtu, uchawi ni roho ndani ya mtu. Anapokaa na wewe akakunajisi, akafunga kinywa chako kisiwe tena baraka, kisiwe tena baraka, kisiwe tena majibu. Kwa jina la Yesu narejesha Roho Mtakatifu, narejesha uwezo wa Roho Mtakatifu. Jesus. Jesus.
Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe.
Katika ulimwengu wa roho kuna kiwango, na hili nalisema wazi, watu wasome Biblia vizuri, waelewe Mungu alivyo na upana. Mungu hakai kidini, Mungu anakaa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Sema amina, amina. Nenda mwambie Lucifer na mapepo yake kwamba madhabahu ipo, Yesu Kristo yupo. Sema amina. Imefika saa Tanzania kujulikana Kristo anatawala.
Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku. Sibuka FM kila siku ya Jumatano kuanzia saa 2:30 usiku. Radio Habari Maalum kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3:15 usiku. Kanisa liko nje kidogo ya jiji la Arusha, mji mdogo wa Ngaramtoni, kilomita 10 kutoka stendi ya mabasi ya Arusha mjini, barabara ya kuelekea Namanga.
Inamisha kichwa mahali popote unaponisikiliza, kwa njia ya redio, kwa njia ya TV, ama kwa njia ya Facebook, ama kwa njia ya YouTube. Nataka umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye alikuja akafa msalabani, lengo lake ni kuokoa. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, natubu dhambi zangu na kumaanisha kuziacha, na yakabidhi maisha yangu kwako. Wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kukataa shetani na kazi zako zote. Mimi sasa ni mali ya Yesu Kristo. Baba Mungu, asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe dhambi, na kutoka leo mimi ni mali yako. Lifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Popote unaponisikiliza kwa sala hii fupi, umeokoka. Na wale wanaonifuatilia ambao ni wameokoka, wawe ni watumishi, wawe ni watakatifu popote, na ukaona vipindi hivi vimekuwa ni baraka ndani ya nchi na nje ya nchi, vimekuwa ni baraka. Wengine wanatufuatilia kwa njia ya YouTube. Tafadhali nakuomba, mimi ni ndugu yako Elibariki Sumbe. Unaweza ukachangia vipindi hivi. Vipindi hivi vinaporushwa mahali unavyoviona ama kwenye TV ni gharama kubwa. Kwa hiyo unaweza Mungu akakusukuma ndani yako ukachangia, na Mungu atakubariki. Yeye aonaye siri atakubariki. Lakini kama kipindi hakikubariki na unaona hakina maana, tafadhali sihitaji shilingi yako, naomba uwe mbali. Lakini kama unaona jambo hili ni la Mungu na Mungu yuko upande wetu, bila kujali dini yako, bila kujali mahali popote, ukasikia moyo wako kusukumwa, basi unaweza ukachangia kipindi hichi na kikaendelea kurushwa hewani, ama tukaendelea kuwepo hewani kwa njia ya redio, kwa njia ya TV, ama ukatuona kwenye mitandao. Kwa hiyo nikwambie Mungu akubariki, na nenda kanisa lolote nalohubiri wokovu, ukishuhudiwa kwamba Mungu yuko pamoja na wao. Nenda jitambulishe kwa watumishi wa Mungu, wamepewa neema ya kulea roho za watu. Na kutoka hapo pamoja na kanisa la Kristo utabadilika na utabarikiwa, na uta miongoni mwa watumishi ambao wanatumika ndani ya mwili wa Kristo. Mungu akubariki hata utakapoonana wakati mwingine, na watu wote tuseme amina.